au mwaka au miaka miwili au miaka miwili na miezi mitatu, hatumii aina yoyote ya dawa ya chemical, lakini yupo salama, kwa maana hana magonjwa nyemelezi, lakini ini lake liko safi, figo lake liko safi na kadhalika. Nafikiri au ningepata nafasi ya kushauri, kama ningeombwa ushauri, ningemwambia njia hiyo ni bora zaidi. Na kama kitu hicho kipo Tanzania, tuna kila sababu ya kusema tumepiga hatua nzuri kwenye masuala ya uchumi, lakini tumepiga hatua nzuri katika swala la afya. Na hapa ndio unapoweza kuona ni namna gani mtu akifanya jema unatakiwa kulipongeza na mtu akifanya sio jema unatakiwa kumlaumu. Ni jambo zuri sana na ni jambo linastahiki kupigiwa mfano mzuri zaidi. Mtu akifanya vizuri, mwambie umefanya vizuri. Mtu akifanya vizuri, mwambie haukufanya vizuri. Kwa sababu ukimlahai au ukimsifu sifa ambayo hana, maana yake unamdumaza na unamfanya asiwe na juhudi zingine za kufikia kwenye lengo ambalo yeye anakusudia. Hii au huu ni mazungumzo yangu ya kwanza au nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Inawezekana usielewi. Nimezungumza katika mfumo ambao naamini mtu anaweza akashindwa kupata picha nzuri. Nilitaka iwe hivyo. Na kwenda kwenye nukta ya pili na ya mwisho katika mazungumzo yangu ya leo, ambao takriban dakika 10 naweza kumaliza mazungumzo yangu ya leo katika siku ya leo na wakati huu ambao nazungumza sasa. Ni vizuri sana tukajitambua. Ni vizuri sana ukamtambua. Inawezekana kuna vishawishi vinakufanya usimtambui. Inawezekana uwezo wako wa kudhibiti hisia zako zikawa hafifu, lakini una wajibu wa kuisaidia familia yako, una wajibu wa kuisaidia jamii, una wajibu wa kuisaidia serikali yako. Utapokuwa hujitambui, utakapokuwa unafanya vitu pasipo kuzingatia au kutokuwa makini, maana yake inawezekana ukafanya kitu kinachohatarisha maisha yako na ukapoteza dira ya maisha yako. Leo nilikuwa nazungumza na rafiki yangu ambaye ameniumiza sana. Alimleta mumewe alivyogundulika kuwa ni positive.